Chama cha Muungano wa Madaktari cha KAP kinafanya mkutano wake wa 29 ukiwa unaleta pamoja madaktari na wanafunzi kutoka kanda mbalimbali ili kujadili nafasi ya teknolojia ya akili unde AI katika huduma za afya. Rais wa chama hicho Daktari Eric Njenga amesema akili unde yaani AI husaidia kuboresha utambuzi wa magonjwa, ufuatiliaji wa wagonjwa na mawasiliano kati ya madaktari hasa katika maeneo ya mbali. Mkutano huo pia unahusisha mafunzo ya programu za uongozi kupitia East Central and Southern African College na vilevile kuongeza idadi ya wataalamu wa afya katika maeneo yenye uhaba. Wataalamu wanaitaka serikali kuongeza ufadhili ili kuimarisha mafunzo na huduma za afya nchini katika kanda nzima ya nchi ya Kenya.
One highlight will be the interaction between our trainees, those are the physicians in training, as well as the very senior physicians, as you've seen them speaking since morning. So in addition to the networking, there's a lot of mentorship in terms of research work, in terms of current practice, in terms of even the use of AI, particularly in the current landscape of medical practice.
Training our doctors on how to use point-of-care ultrasound to diagnose conditions and how to save lives. And also we have the renal vascular access workshops to try and train our doctors how to have access in the setting of patients who require dialysis and who have fistulas.
We're going to discuss how AI is going to improve in terms of communication with physicians who are very distant, who are in very far counties. AI is helping us be able to communicate with other physicians across the far-flung counties. We are also able to use AI to diagnose our patients and also in follow-up of patients. And AI is also helping us determine outcomes of patients.